Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kwanza kabisa inabidi nikutahadharishe au nikuelekeze kitu. Leo ni siku ambayo mwalimu Robertinho atafanya rotation kubwa sana ya wachezaji. Atajitahidi kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza kwa sababu leo ndo siku ya kuona wachezaji wake wapya, leo ndo siku ya kuangalia mifumo ambayo ataitumia, leo ndo siku ya kuangalia kila mchezaji mmoja mmoja kiwango chake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini leo atafanya rotation kubwa, lakini golini anaweza kaanza na Ali Salim kwa asilimia 100, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5.
Turejee hapa golini kwa Ali Salim. Ali Salim kuna golikipa namba 4 ambaye ni Feruzi. Kwa sasa Ali Salim ni golikipa tunaweza kusema ni namba 2. Kuna golikipa Feruzi. Unadhani kwa nini Ali Salim awe chaguo la kwanza?
Ali Salim atakuwa chaguo la kwanza kwa sababu msimu uliopita golikipa peke yake ambaye alibaki na mwalimu Robertinho alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim msimu uliopita alicheza katika michuano yote, alicheza klabu bingwa, alicheza Azam Confederation, alicheza ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mechi ya leo, kwa mechi ambayo inaenda kuchezwa jioni ya leo, mwalimu Robertinho anaweza kumpa nafasi Ali Salim kwa ajili ya kuendelea kumboresha na kukuza kiwango chake, kwa sababu kwa asilimia nyingi sana anaweza kumtumia kwenye mechi nyingi za umuhimu za msimu huu.
Tuendelee sasa mabeki wa kushoto na kulia na katikati na
Okay, kushoto Shabalala, namba 2 Kapombe.
Na natamani ukimtaja labda kushoto ni fulani ama kulia ni nani, au uelezee labda kwa nini awepo yeye.
Okay fine. Namba 2 Shomari Kapombe, tunajua ndani ya Simba zaidi ya misimu mitano, 6 hadi 7 nyuma Shomari Kapombe amezidi kuwa beki bora. Kwa hiyo Robertinho atahitaji kumtumia leo kwa ajili ya kuendeleza kumuongezea kujiamini, kuendeleza kuongezea umuhimu na uimara katika mechi ya leo, ndio maana atamtumia Shomari Kapombe. Namba 3 atakaa Shabalala. Kama tunavyojua Shabalala msimu yote ndani ya Simba amekuwa mchezaji bora. Hivi tunavyoongea Shabalala, hili ni tamasha lake la Simba Day la 10, leo anaingia uwanjani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho anaweza akamwanzisha Shabalala. Katikati ataanza Chimaloni pamoja na Inonga. Mwalimu atahitaji atengeneze combination nzuri. Hiyo back four ndio back four ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja katika klabu bingwa na katika mechi zote kubwa za Simba, ndio back four ambayo inaweza kutumika kwa asilimia kubwa sana. Katikati ataingia na
Turejee hapa kwa Shimaloni. Unadhani Shimaloni ni mbadala sahihi wa Joash Onyango Achieng?
Of course no doubt ni mbadala sahihi. Tumeona kazi anayoifanya, tumeona msimu uliopita katika klabu yake aliyotoka Coton Sport, ni mchezaji ambaye amekuwa imara, amekuwa na ubunifu hali ya juu, mipira ya juu anaenda, mipira chini anaenda, ukitaka tutumie nguvu anaenda, shoulder by shoulder anaenda, kila kitu yuko vizuri, no doubt kuhusu yeye.
Combination hii unaiona wapi kati ya Shimaloni na Inonga?
Itaenda vizuri, lakini sijajua Robertinho atatumia vipi mfumo wao. Sijajua ni nani atamweka 4, nani atamweka 5. Unajua unapokaa mabeki wa mwisho 4 na 5, basi 5 ndo anakuwa anamtuma 4. Sasa sijajua ni nani atakuwa anamuelekeza mtume mwenzake, ila naamini.